Akizungumza katika mkutano maalum na wadau wa sekta ya utalii kujadiliana kuhusu maandalizi ya kuwapatia huduma muhimu za kiafya ili kujikinga na korona ikiwemo uwanja wa ndege pamoja na katika mahotelini. Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Dr. Abdallah Juma Mohamed amesema miongozo iliyoanzishwa kwa ushirikiano na wadau na serikali katika sekta hiyo itasaidia kuendesha biashara utalii na kuleta tija kwa serikali na wananchi wake.
Mwongozo huu tayari umepita hatua mbalimbali za kiserikali na umekamilika. Kilichokuwa kikisubiriwa ilikuwa ni Wizara ya Afya kuuthibitisha mwongozo huu, kwa sababu kama tunavyojua suala hili linahusiana na masuala ya afya, na kwa miongozo ya serikali masuala yote ya miongozo ya namna hii ni lazima ithibitishwe na Wizara ya Afya.
Baadhi ya wadau hao walioshiriki mkutano huo wamesema bado tahadhari kubwa zinahitajika kuchukuliwa kwa wageni na wananchi kuendelea kuwa salama na maradhi ya korona ili kuweza kuimarisha utendaji wa sekta hiyo ya utalii Zanzibar.
Changamoto kubwa ni kuhakikisha kuwa tunaitangaza hii utalii wetu na tunatangaza vile vitu ambavyo tuna advantage navyo. Mfano, sasa hivi watalii wengi wanapenda nature tourism. Sasa nature tourism Zanzibar iko natural.
Sisi kama watembezi wageni tulikuwa ndio kwa hakika ndio waathirika wakubwa wa COVID-19. Kwa kuanza tu napenda kuishukuru serikali baada ya kuona kwamba kuna tatizo ambalo linaweza kuwa affect watendaji, wakachukua hatua ya
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.